Ile sura ya 3 na ule mstari wa 16, Biblia inasema ndipo wanawake wawili makahaba wakasimama mbele ya mfalme. Wa kwanza akasema, mimi na mwenzangu tunakaa chumba kimoja. Nilipojifungua, zilipopita siku 3 na yeye akajifungua. Lakini cha ajabu, mwenzangu akamlalia mwanaye akafa. Alipoamka mnyonyesha, alipoona amekufa, akabadilisha ile maiti ya kwake ya mtoto wake akaileta kwangu, na mtoto wangu aliye hai akamchukua yeye. Biblia inasema ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Mfalme akasema, huyo anasema wa kwangu na huyo anasema wa kwangu. Leo nileteni upanga, upanga utaamua kesi hii. Natangaza kwenye ulimwengu wa roho, ulichonyang'anywa leo Bwana akakirejesha katika jina la Yesu. Haujanielewa mtu wa Njombe, nisikilize. Kuna watu wamenyang'anya vitu vya kwako vilivyo hai, wakakupa vitu vya kwao vilivyokufa. Leo natangaza vilivyokufa vya kwao vinarudi kwao, vilivyo hai vya kwako vinarudi kwako katika jina la Yesu. Walionyang'anya biashara yako iliyo hai leo inarejea kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Upanga wa Bwana ukaamue juu ya maisha yako. Upanga wa Bwana ni nini? Biblia inasema neno la Bwana ni upanga tena unaokata kuwili. Nasema leo upanga wa Bwana ukaamue haki yako. Upanga wa Bwana ukaamue ndoa yako. Upanga wa Bwana ukarejeshe afya yako. Upanga wa Bwana ukarejeshe vile vilivyokufa vikawe hai katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wamehamisha
Baba.
Christopher, wamehamisha. Wako watu wanatembea kimazengo, wakakuona wewe una mwendo wa kulipa. Sikiliza, kuna mwendo ni hela, yaani mtu tu akitembea hela, kuna muonekano ni hela, akionekana tu hela. Walipoona umelala, wakachukua vya kwao vilivyokufa wakaviweka kwako. Biblia inasema yule mwanamke alipoamka akamtazama sana yule mtoto, akakuta mtoto sio wake. Nasema leo amka, fuata kilicho chako. Waliochukua cha kwako kinarejeshwa kwa neno la Bwana wa majeshi.
Tukone baba, tukone.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wamebadilisha, unatembea hivi, wameweka mwendo uelewi, wameweka mfupa. Leo